Shukran, welcome ladies and gentlemen. If it is the first time to view this video, this is MikeANN'S K254 Reaction. And for my returning viewers, I want to tell you, may God bless you so much and continue supporting me to watch my video and to comment in my video. Guys, mambo yanachemka, mambo yanachemka chem chem. Sakaja ako tayari kujiuzulu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mafuriko yanayoendelea pale Nairobi, hakuna barabara inapitika. Sakaja ako tayari kujiuzulu kama gavana wa Nairobi. Watch the video, then I will come for more reaction.
Why?
The Kenyan capital of Nairobi has been plunged into a humanitarian and infrastructural crisis following relentless torrential rains that triggered catastrophic flash floods starting late Friday, March 6th, into Saturday, March 7th, 2026. Emergency services have confirmed at least 10 fatalities, while thousands remain displaced as water levels continue to rise in both affluent suburbs and densely populated informal settlements. The Kenya Red Cross and local police confirmed that the death toll reached double digits by Saturday afternoon. Among the victims, 8 individuals were swept away by raging waters as seasonal rivers burst their banks. In a particularly heartbreaking incident in the Mathare settlement, a massive boulder, dislodged by the force of the overflowing Mathare River, crushed a residential structure, killing a mother and her 2 young children. 2 other deaths were attributed to electrocution in the South Sea area, highlighting the extreme hazards posed by downed power lines in submerged neighborhoods. "The speed of the water was unlike anything we have seen in years," said a resident of Mukuru Kayaba. "One minute the rain started, and the next, our beds were floating." Nairobi's transport network has been effectively crippled. Major arteries, including the Mombasa Road, Uhuru Highway, and Thika Superhighway, became impassable rivers of sludge and stalled vehicles. Early reports indicate at least 71 vehicles were submerged or swept into ditches. In the Central Business District, the iconic sunken car park near Aga Khan Walk lived up to its name, with floodwaters reaching the windows of parked cars. In a rare move, Moja Expressway Company temporarily waived toll fees on Friday night to allow motorists to escape the gridlock on lower-tier roads, providing a vital lifeline for thousands trying to reach home. The floods have once again highlighted the stark divide in Nairobi's urban planning. While Kilimani and Lang'ata faced property damage and power outages, the situation in informal settlements like Kibra, Mukuru, and Mathare is dire. Thousands of makeshift homes have been washed away, leaving families without shelter, clean water, or sanitation. Public health officials are now bracing for a potential surge in waterborne diseases, such as cholera and typhoid, as sewage systems have overflowed into residential areas. Presidential directives have mobilized the Kenya Defence Forces, KDF, to assist the National Disaster Management Unit. Soldiers are currently deployed in low-lying areas, using specialized equipment to rescue residents trapped on rooftops. Governor Johnson Sakaja has activated the county's emergency response teams, urging residents to move to higher ground. "We are deploying every resource available to clear blocked drainages and provide food and blankets to those displaced," the governor stated during a press briefing. The Kenya Meteorological Department, KMD, has issued a red alert, warning that the heavy rains, exceeding 20 millimeters in a 24-hour cycle, are expected to persist through March 9th, 2026. The Met Department warns of increasing the risk of landslides in the hilly outskirts of the city. Potential spillage from upstream dams could exacerbate flooding in the Tana River Basin and downstream areas. Continued hazards for motorists and aviation. Climate experts point to this event as another symptom of the increasingly volatile weather patterns affecting East Africa. Following years of severe drought, the region is now grappling with whiplash weather.
Where extreme dry spells are followed by record-breaking rainfall, overwhelming aging infrastructure designed for a different era. Major central business district roads, including Kenyatta Avenue, Uhuru Highway, and Moi Avenue, were filled with runoff water, with some sections turning into fast-moving streams that made movement difficult for small vehicles and motorcycle riders. Flooding was also reported along sections of the Nairobi Expressway, particularly near the Green Park underpass, while motorists on the Thika Superhighway faced waterlogged stretches around Githurai, Kahawa Sukari, and Kenyatta Road during the morning commute period. Other affected routes included Mombasa Road near the Kiambi Junction, Limuru Road around the Belgian Embassy, Lang'ata Road near Wilson Airport, and Jogoo Road. NTSA emphasizes the essence of collective responsibility on the roads, especially in these uncertain weather conditions, noting that road safety is a shared responsibility. Road safety is a shared responsibility. Let us all work together to make our roads safer, stated the NTSA. The Kenya Defence Forces, KDF, have been deployed to support rescue and emergency response operations in Nairobi as heavy rains triggered widespread flooding across several parts of the city. Authorities said the military was mobilized to assist the National Disaster Operations Center, county emergency teams and other rescue agencies in evacuating residents trapped in flooded estates and helping stranded motorists. The flooding, caused by persistent downpours that have pounded the capital since morning, rendered several major roads impassable, leaving hundreds of commuters stranded for hours and disrupting transport in key sections of the city. Some of the worst hit areas include low-lying estates and sections along major highways where drainage systems were overwhelmed, forcing vehicles to stall in rising waters while residents struggled to access their homes. Emergency teams have been working to evacuate families from flooded houses and assist motorists whose vehicles were swept or stalled in floodwaters. The deployment of the military comes as the Kenya Meteorological Department warned that heavy rains are expected to continue until Monday, raising fears of further flooding in Nairobi and neighboring counties including Kiambu and Kajiado. City authorities have urged residents living in flood-prone areas to remain alert and avoid crossing swollen rivers, waterlogged roads, and drainage channels. Motorists have also been advised to avoid driving through flooded sections of roads as emergency responders continue operations to restore access and assist affected residents. Harrowing images and videos show vehicles nearly fully submerged in various parts of the capital, with some being washed away by the flash floods. Water entered some businesses and homes, with reports still emerging about the extent of the flood damage. Heavy rainfall has caused flooding in several parts of Nairobi and surrounding areas, leading to road closures, property damage, displacement and distress among affected communities, the Kenya Red Cross said in a statement last evening. Major roads affected in last night's flooding include sections of CBD roads, Uhuru Highway, Mbagathi Way, Mombasa Road, South C to JKIA exit to Kiambi, Thika Superhighway, Githurai to Kahawa Sukari, Jogoo Road, Lunga Lunga Road, Enterprise Road, and Lang'ata Road near T-Mall. In a video that has since gone viral, motorists using a PSV bus were stranded on Uhuru Highway near the Haile Selassie exit of the Nairobi Expressway, with the 33-seater bus nearly three-quarters submerged. The passengers were captured holding hands to form a chain in a bid to escape the submerged bus and onto higher ground. As part of the flood response in Nairobi, Kenya Red Cross first responders rescued 20 people stranded along Kirinyaga Road and moved them to safety, Kenya Red Cross said on Saturday morning. For those who were lucky to be at home when the downpour began, they could not escape the floods which had hit several neighborhoods in the capital. Roads in many estates were rendered impassable, with water rising to knee level in some places. Some Nairobians were forced to find alternative accommodation as water swept through houses. According to the Kenya Red Cross, some of the affected estates include Pipeline and Embakasi, where Quarry Road was cut off, Mukuru kwa Njenga, Reuben and Viwandani, Kibra, Mathare, Huruma, and Baba Dogo. Some of these areas were affected by the swollen Nairobi River, which caused residents to sleep in the cold. Other areas that were hit by the floods are Bosnia, South B and South C, Nairobi West, Lang'ata, Umoja 3, Choka, Njiru, Ruai, Utawala, Roysambu, Kahawa West, Githurai,
Najua ni exhaust ya hiyo pro.
Sasa
Loresho, and parts of Westlands. As the Nairobi Rapid Response Team struggled to deal with the flooding in various parts of the city, the Kenya Defence Forces sent in the Military Rapid Response Unit to assist in clearing traffic that was blocked by stalled cars. KDF conducted traffic control and facilitated the towing of 5 vehicles to clear the Kariokor Ring Road roundabout and established traffic control at Mbagathi roundabout, the military said in a statement. Kenya Met has indicated heavy rainfall of up to 20 millimeters between Wednesday and Monday next week, especially in Nairobi and other regions in the country, as the long rain season begins. Public Service Cabinet Secretary Geoffrey Ruku has directed Deputy County Commissioners to monitor conditions on the ground and report the number of households needing assistance due to flooding. Ruku announced an emergency meeting Saturday morning, bringing together the National Police Service, the National Youth Service, Kenya Red Cross, St. John Ambulance Kenya, the National Disaster Management Unit, the National Disaster Operations Center, and the National Drought Management Authority to accelerate the national response. The Kenya Red Cross rescued at least 20 people along Kirinyaga Road, while the Rapid Response Unit helped tow stalled vehicles at Kariokor Ring Road and managed traffic at affected junctions like Mbagathi Roundabout.
Hey, welcome again, ladies and gentlemen. If it is your first time, narudia tu tena, please subscribe to kwa hii channel. Guys, mumeona jinsi mambo yanazidi kuchemkia gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Kuna wakati nilisema ya kwamba Johnson Sakaja kuna suala nzito ambalo analipitia, na hilo suala ni la kuweza kung'atuliwa kwenye ofisi yake ya ugavana pale Nairobi. And as we are talking now, kuna vitu ambavyo viliweza kufanyika pale Nairobi. Kuna hizi drainage ambazo zinaweza pitisha maji hazipo, na mvua ambayo inaendelea kunyesha pale Nairobi imeweza kufanya watu wa Nairobi wakuwe na uzito wa moyo na wapate hata kukasirika na gavana wao ambaye sio mwingine bali ni Johnson Sakaja. Hadi imefikia wakati wanasema ya kwamba wapo tayari kuungana na wabunge kwenye ofisi kwenye bunge kuu ili waweze kumng'atua kwa serikali ama kwenye ugavana wa Nairobi, kwa sababu wanasema ya kwamba gavana Sakaja ameweza kushindwa kufanya kazi yake. Na ndiposa utaweza kubaliana na mimi ya kwamba mvua inaendelea kunyesha imeleta madhara makubwa zaidi. Kuna nyumba ambazo zimeweza kubomoka pale mjini Nairobi, na kuna barabara ambazo hata haziwezi pitika, hauwezi jua ni wapi unakanyaga ama unasogeza mguu wako, na ndiposa mambo yanazidi kumchemkia, sio mwingine bali ni Johnson Sakaja, kwa sababu wanasema ya kwamba amekuwa kiongozi takriban miaka 4 na hakuna jambo lolote ambalo linaweza kufanyika ama hakuna kitu kizuri ambacho kimeweza kufanyika pale Nairobi. No drainage ya kupitisha maji na kila kitu ambacho kinafanyika kwa hakika ni kitu ambacho si cha dhamana. Watu wamekosa imani naye Johnson Sakaja. So mafuriko yanaendelea. Je, William Ruto ataweza kumtetea kwenye kiti chake cha ugavana huyu Johnson Sakaja, ama mambo yatazidi kumchemkia, mtazamaji mpendwa? Kwa sababu mambo yanazidi kuchemka, watu wanazidi kupasa sauti zao wakisema ya kwamba hii ni city ama the capital city of Kenya, na ikiwa kwamba huu ndio mji mkuu wa Kenya na inakuwa jinsi ulivyo hivi, hakuna drainage, hakuna usalama. Je, ni nani huyu tulioweza kumchagua ili akawe yeye ndiyo kiongozi wetu? Na hilo swala lilivyopelekwa bungeni pale, kuna watu waliweza kusema ya kwamba ni kwa hakika ameweza kushindwa kufanya kazi na yeye aweze kujinasua, kwa sababu tumeona hata usafiri umekuwa affected so much kwa sababu hakuna gari inayoweza kupita kwenye barabara mingi tu za mji mkuu wa Nairobi. Na utakubaliana nami kusema ya kwamba hata wasafiri wanaosafiri kwa vyombo mbalimbali, gari, baskeli, pikipiki, kwa hakika wameweza kuathirika pakubwa mno, na wale wanaoishi kwa nyumba za viwango vya chini kwa hakika pia wameweza kuathirika kwa sababu maji yanapita hadi ndani ya nyumba. Kuna uchafu mwingi ambao pia unaweza kujitokeza ama unaweza kupita hadi ndani ya nyumba. Je, ni nini hasa ama ni nani ataweza kuokoa mji mkuu wa Nairobi? Kwa sababu hii mvua si Nairobi tu peke yake, bali mvua inanyesha naweza sema Kenya nzima, na maeneo mbalimbali pia yanaweza kuwa affected na mvua inayoendelea kunyesha hapa nchini Kenya. Na ndiposa unaona ya kwamba viongozi wamejitokeza na kuanza kufanya jitihada za kuweza kuleta usalama kwa wanaosafiri kwenye ukingo wa mito mbalimbali, kwa sababu zinavunja kingo zao na zinaathiri hata maeneo tofauti tofauti. Kwa maana pale jana tuliona maeneo tofauti ikiwa sasa mamba wanatoka hata ndani ya bahari na kuja hadi kuweka ama kuzunguka kwenye mitaa za binadamu, na huyo ni mnyama ambaye ni hatari zaidi. Nini hasa kinayoweza kumsukumia huyo mnyama atoke? Ni kwa sababu wingi wa maji yanayozidi kufurika kwenye mito tofauti tofauti, na hizo ndizo sababu kuu ambazo zinaweza kumsukumia aliye sio mwingine bali Johnson Sakaja aweze kuwa na wakati mgumu wa kuweza kuongoza mji mkuu wa Nairobi. Na ukiangalia tu tukirejelea siasa, utakubaliana nami hicho kiti cha ugavana pale Nairobi sio mwingine bali ni Babu Owino, anakimezea mate kila kukicha. So vitu kama hivyo vikifanyika, yeye anapata kitu cha kuzungumzia. Si mnaona kwamba yeye ameshindwa kufanya hili swala, nami mkinichagua nitafanya hilo swala. So hayo ndio mambo ambayo yanajiri pale Nairobi. Na ikiwa tafadhali ni mara yako ya kwanza kukutana na hii video, naomba tu uweza kusubscribe kwa hii channel na itakuwa ya baraka sana. Wako Mike Ans K254, hadi nyakati mwingine tutakapokutana kwenye video nyingine. Shukran kwa kunitazama na naomba samahani kwa shida ambazo zilijitokeza za video haikuwa clear, na naomba samahani na hilo swala halitajitokeza tena, na muweze kusubscribe kwa hii channel, muweze kulike na muweze kucomment pia kwa video zangu. Shukrani, hadi wakati mwingine tutakapokutana kwenye video nyingine.
This is the current situation in Nairobi CBD right about now, and as you can see, this is after heavy rains zimeweza kupour out this evening, and the roads are impassable. Drainage system of the county government of Nairobi has once again been exposed na watu wameshindwa kufika nyumbani. As I speak to you right about now, people boarded matatus at around 6 p.m. Trying to get to their homes, but situation ikaharibika vibaya tena sana because of the poor drainage. Maji imekwama kwa barabara, even they are no longer recognizable as roads, basi zinakaa rivers, as you can see hapa in this video clip. And Kenyans are already creating awareness, trying to warn others which route not to use because it is very bad. We even have a video that was shared by Daddy Owen on Instagram. A matatu had been submerged halfway mpaka passengers wameanza kuingiwa na maji, maji imeingia mpaka kwa kiti, like people wangebaki pale a few minutes later, then we could have casualties, ikabidi waweze kuokolewa. And as you can see, vehicles due to the rains, watu wana miss bana barabara, wanaingia kwa ditch, the vehicles ndani zimejaa maji bana. Angalia watu wako kwa gari, umekanyaga mat but you are stepping on the water, and it is very very sad situation because last year we also were in this position, but then the county government did nothing. Governor Sakaja spoke and said that at the Nairobi drainage system was built many years ago, and now the question is, Can there be something done to make sure that this is rectified? Ama sasa that will be the excuse kwamba the county government ama drainage system was built many years ago, na kwa hivyo guys, ishajengwa, nyinyi mvumilie, because this is the Singapore that tunataka kuishia kweli. As you can see, this is the video clip where people were stuck in a matatu. The water had ilikuwa imeingia kwa gari kabisa. The vehicle was submerged. People had to be taken away from the car wasiweze kudrown, because water is not something you can play with. Maji si kitu ya kuchezea, na hapa hali si hali. It is getting worse in areas like South C. We have seen video clips of expressway, tumeona University Way, it is pale huwezi ukapita kabisa, and the situation is getting very very bad in many areas as we speak, because the rains bado hazikai kuacha kunyesha anytime soon. And current situation on Lang'ata Road vile vile, it is very very bad. There are people who have shown that maji imefika juu to a level that inaingia sasa kwa gari through the windows, and we can't even imagine the kind of losses zenye zitakuwa hapa, sababu gari when the water inaingia pale kwa engine, it's a big problem. Nimeona some cars which were parked in Kilimani and the parking is full of water. Yeah, the parking has flooded and nobody can get out. So this is very sad to happen in our city. This is the Nairobi city that we should be very proud of, but kama sasa this is the situation that we get once it rains. Na unajua it's not the first time it's happening. You remember last year expressway ilikuwa ni river kabisa. Nairobi CBD, it was not, hakuna mtu angepita, but then the government did nothing, and today we are seeing a repeat of this. So ni kitu ina happen. You cannot say that we did not prepare for this. Yes, we can say we did not prepare for this, but we were warned that such a thing can happen. Hapo hali ndivyo hivyo. As you can see, Kenyans are trying to walk home. Barabara hazipitiki bana, watu inabidi washuke, mtu na kiatu yake pale manze, expensive shoes, you have to walk inside the water ama ni through the ama on the water. As you can see the situation hapa kwa matatus, maji imeingia ndani kwa matatu manze. We have also videos of others being swept away, and this is very very sad. Angalia, the cars are submerged fully. Hiyo ni gari manze imeenda hivyo. Angalia hapa, huyu atatokaje hapo? Yeah. And this is very sad. This is very sad. Pole kwa watoto ambao wamepatikana in this, wamekuwa stuck kwa all this that is happening. And yeah, I'm just going to leave you with some of the videos, the reactions and what is happening right about now, and then you can comment down below what should be done to save this city of ours. Haya, thank you for watching. Me to the comment itamjukuu wake Papa Francis.
Yes, ndio wako juu ya maji.
Hebu fungue hii. Kiasi tu.
Cheki. Ni mbaya hivyo, cheki tu.
See how people are being rescued. Ona huko hivyo.
Cheki huko. Hiyo ni basi. Watu wanatoka hivyo.
Mambo ni live kabisa. Itakuwaje watu wangu wa nguvu, eh? Mlisema drainage za Nairobi ziko sawa. Hapa niko ni Moi Avenue, hapa karibu na Kenya National Archives. Na ninataka muone, eh? Hapa ni Kenya National Archives, eh? Hapa ni Moi Avenue. Unaona vile mvua ni mingi sana. Hapa ukipita ni lazima uingie kwa maji, au sio? Eh? Tulisema ni lazima hii city ita change because it's a city of order, a city of hope and a city of opportunity, au sio? Angalia uone, angalia tu uone. Mambo ni live. Angalia tu uone. Hapa mambo live kabisa. Unaona, eh? Mambo live ni aje? Mambo live, angalia barabara hadi huko imejaa. Mambo ni live, mambo ni live. Hiyo nduthi imezima hata iwezi enda. Maji ni mingi sana, eh? Mambo live, unaona, eh? Hii ni Nairobi yetu. Unaona vile inakaa. Tulisema lazima hii city ita change because it's a city of order, a city of hope and a city of opportunity. Angalia tu mafuriko huku. Huku ni mafuriko imejaa. Eh? Mambo ni live. Eh? Ni mbaya, hii ni mbaya walai. Mambo live kabisa. Eh? Unaona, eh? Mambo ni live. Eh? Mambo iko live, mambo iko live. Ni aje? Uko sawa, utafika tu. Angalia, angalia tu.
Mambo live kabisa. No. Mambo live, mambo live kabisa. Angalia wananchi wanang'ang'ana hapa kuwepa maji. Habari ya mzee? Uko salama eh? Umeweza, umeweza. Nice one. Angalia maji huku ni mingi sana, maji mingi sana. Mambo live kabisa. Eh? Unaona eh? Eh, hii ni Nairobi. Hapa ni Nairobi eh? Nairobi CBD. Eh? Nairobi CBD.
Gamba. Sasa hapa ni wapi bana? Chiki basi nzima. Bana jo.
This is Chiromo campus. The river has broken its banks. The river has broken its banks. The water is now on the road. Guys, take a closer look at this. So if you are approaching Chiromo, approach it with abundance of caution. There's a major storm here. Approach it with abundance of caution. Excess caution if you are coming to Chiromo Campus, University of Nairobi. The rivers, you can't even see the bridge over there. Let me try zooming in. You can see those individuals are stuck over there. So it's very difficult.
Ndio huyu, ndio hajaingia ndani, ndio huyo.
Kenya Water.
Ona.
Si mnajua ni shule ya maji.
Maji imekuja certificate.
Walai, imekuja certificate.
Imekuja certificate yake.
Ona huko kwa gate, acha niwazumie. Screen bana, screen juu ya maji. Situation hapa Kenya Water imekujia certificate yake. Ilisoma diploma, haikugraduate.
Tunabebwa na maji.
Ili
Imesoma diploma, ikaenda KU ikasoma degree.
tunabebwa. Ndio hiyo huko. Imeenda hadi Meru.